Tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja na taasisi nyingine zote za kiserikali, kwamba mimi Sigrada Mligo ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba bendera hii. Kwa hiyo naomba tushirikiane kuijenga Njombe yetu. Hazina hizi, vifaa hivi sijavitengeneza mimi, nimekabidhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukubali tu, imeshakuwa, hakuna nini, hakuna namna, kawape salamu. Mbunge ni mbunge, hakunaga wabunge wawili wawili, mbunge ni mbunge. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niombe taasisi zote za kiserikali kwenye mkoa huu, hasa jimbo la Njombe mjini, tufanye kazi kwa pamoja. Lengo letu ni kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wananchi wake. Hilo ndio lengo la msingi. Wewe ukitaka kuleta chokochoko, kawaulize Tume ya Uchaguzi, sio mimi. Nina jambo la mwisho naomba nimalizie. Mimi nitaondoka, nitaenda bungeni na muda mwingi nitakuwa bungeni. Watu wengi mmekuwa mkinipigia simu sipokei, kwa sababu ukiwa kule uko bize sana, hata muda wa kupokea simu huna. Licha ya taasisi yangu ya CHAUMMA kuwa na uongozi wote mpaka level ya chini, na mimi ni mtoto wa chama hiki. Mimi nitaendelea kuwajibika kwenye chama hiki, lakini nahitaji mtu anaitwa katibu wa mbunge. Katibu wa mbunge ni mtu ambaye nyinyi mtatakiwa kuwasiliana naye, sio mimi. Yeye atanipa taarifa. Lakini pili, tunahitaji ofisi ya mbunge ili ujue shida yako unapeleka wapi. Kuna watu hawajai kuwa na ofisi, yaani ni wabunge alafu hawana ofisi. Lakini la tatu, niliahidi kwamba ofisi ya mbunge itakuwa na wakili. Yeyote anayenyanyaswa kwenye nchi hii, hasa na serikali, sijui mwenyekiti, sijui mtendaji, sijui kilikwenda karudi, akatetewe na wakili wa ofisi ya mbunge. Nataka kuwapa habari njema kwamba ofisi yetu kama ofisi ya mbunge itakuwa jengo la Ilomo pale juu, karibia na Roman, ile gorofa ya Ilomo. Lakini tutaweka kibao chenye simu. Ukifika pale umekuta wamefunga. Kwanza hawatafunga kwa sababu watapata adhabu kali sana wakiifunga. Ofisi yetu itakuwepo pale muda wote. Lakini la pili, kutakuwa na wakili ambaye tumeshaingia naye mkataba. Wakili huyo utapeleka matatizo yako ya kimanyanyaso, peleka pale. Lakini la tatu, naomba nimtangaze katibu wangu ambaye mtakuwa mkiwasiliana naye. Sio katibu wa kudumu. Akizingua mnapiga simu moja tu kwangu, napiga chini naweka mwingine, kwa sababu katibu wangu mamlaka yake ipo kwangu. Atawatajia namba zake za simu hapa. Lakini natambua kuna watu wana matatizo ya mtu mmoja mmoja. Mtafika ofisini pale kuanzia kesho. Naomba nimtangaze Yohana Ndone kuwa katibu wangu wa ofisi ya mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Njoo mdogo wangu. Mbona mpigi makofi? Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Mungu akubariki, tuko pamoja, wewe ni
Namba muiandike 06 21 41 27 26. Naweza?
Sikilizeni, hamuandiki kwa sababu naamini mna namba ya ziada, sitapokea. Nitakuwa bungeni. Andikeni ili nisipopatikana mimi, kwa sababu hamtanipata kirahisi. Utawasiliana na huyu, huyu atanitumia ujumbe kwenye simu maalum. Nitatoa maelekezo. Hebu itaje tena.
Asante, nairudia tena 06 21 41 27 26. Asante.
Asante, andika namba ya katibu wa mbunge. Jina anaitwa Raston Ndone. Yohana Raston Ndone. Wewe andika katibu wa mbunge. Katibu wa mbunge. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana. Mmenisubiri sana. Ninachoweza kuahidi mbele ya umati huu ni kwamba mko sehemu salama. Lakini muende huko mkiwa mpo kifua mbele. Tuna mbunge, tuna mwanasheria, lakini tuna ofisi ya mbunge ambayo tunaingia muda wote. Lakini la tatu, sisi tunaishi na wananchi, tunajua matatizo ya wananchi. Naomba mfikishe matatizo ya wananchi kupitia katibu wangu pale ofisini ili tuweze kuwasemea bungeni. Na sio tu bungeni, ili tuweze kutoa maelekezo, kwa sababu mbunge sio tu kuingia bungeni, hata matatizo ya wananchi mmoja mmoja huko mtaani. Kitu kingine, naomba mniombee sana. Vita ni kubwa, mambo ni mengi, shetani hajalala. Naombeni mniombee. Wale mliokuwa mnapiga simu sipokei, mnisamehe. Mambo yalikuwa ni mengi, mmepata katibu. Wasilisha changamoto zako kwa katibu.